Lamu na kutudanganya sisi Elgeyo Marakwet ati tumewapatia kidogo, piga, piga, piga kura, angusha hii watu. Hii watu wako na pesa mingi, ati hii watu ni wachache, hawako. Hii watu wako huko juu, na hiyo wakora tu bado wako. Hata saa hii tukileta mambo ya ID hapa, anasema sisi tumepelekea refugees. Nyinyi ni refugees, yeah? So mimi nawapenda ya ukweli, yeah? Na hii maneno nafanya kutoka roho, sio ya kikazi. Ni mambo yenye mimi naamini, whether ningekuwa waziri ama sio waziri, mimi naamini ya kwamba tukitaka kusuluhisha shida za Kenya, to develop in northern part of the country. Once we develop, the problems of Kenya will come to an end and we will be a fantastic country. There are some people wanaongea para para para, hata hawaendi kuona map, hawaoni kwamba more than a half of the country is ASAL area. Eh? Kichwa yake tu iko huyo huyo huyu ni Al-Shabab. Oh, Murkomen anaongea na Al-Shabab. Oh, yeah. Ati chiefs kwa nini walikuja? Walirudi aje? Ni lazima Murkomen na mkubwa yake wanaongea na Al-Shabab. So mimi nikajiuliza swali moja, huyu alitaka chiefs wasikuje? So ilikuwa afadhali chiefs wasirudi ndio aonekane kwamba ni nini? Kuongea na watu kama vile wazee walifanya kwa Mandera mpaka wakaokoa chiefs. Kitu ya kwanza ni kuokoa maisha ya chief ama ni kufurahisha mtu tu mtu bure? Mtu hata angekuwa ofisi kwa nusu ya term. So nataka niwaombe, siasa hii ya fitina kidogo na nini tuwache. Sisi wenyewe kuna haja kushindana hapa tujue klani klani. Sisi pastoralists tukikaa vizuri, tukae mzuri sana, tutaheshimiwa kwa Kenya. Tutaheshimiwa kwa Kenya. Badala ya malumbano kidogo kidogo, kila mtu akuwe registered kwa hii dunia. Tumewaletea mobile registration, register. Wacha kesho hesabu ikionekana, hey, watu wanauliza na hii Garissa ni watu yote hii. Kwa sababu mko saa hizi kwa ground lakini hamko kwa karatasi. Sasa toeni majina kutoka ground ifike kwa karatasi ndio muheshimiwe. Tumekubaliana? So tunafanya kazi na ndugu zenu. Mnajua Mheshimiwa Duale, tunafanya kazi na yeye na anafanya kazi mzuri kwa mambo ya SHA na mambo ya health. Anasukuma kabisa. Iko na ukora mingi lakini anasukuma. Inahitaji mtu kichwa ngumu kama Duale. Mwenye asikii mashida mingi yenye watu wanasumbua. Anang'ang'ana nayo. Na ameenda safari na rais na amenituma na salamu zake. Mnasukupokea? Tunafanya kazi pia na mtoto wenu ambaye ana maneno mengi na ongei, anaitwa Nurdin Haji. Mnamjua? Anafanya kazi kubwa sana ya kusaidia Kenya. Mnajua namna hiyo? Anafanya kazi kubwa kubwa sana. Muendelee kumwombea. Ndiye atumikie nchi yetu kwa uaminifu na atusaidie wakati tunapambana na mambo mengi ya taifa. Na nashukuru sana kwa sababu mlitupatia Mkenya ambaye ni mzalendo anatumikia taifa letu. Hata wengine wanampigianga kelele kwa magazeti wapi wapi, lakini kwa sababu yeye haongei, mimi ndio kuongea kwa niaba yake. Ni mtu mzuri. He's a very good man, he's a very hard working citizen and he has served this country with distinction. Na wengine wengi ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hayo na mengi, sijui nitawacha speaker akiongea mimi niende. Wacha speaker akiongea, alafu mimi na IG tuende kwa sababu tumeshikwa na saa. Lakini speaker ameniambia ataongea very briefly. Mnipatie nafasi sasa nimkaribishe speaker wetu, I recognize our MCAs, alafu aseme mambo machache. As a deal, trade off, to trade off. Speaker, wewe unajua Sabulei, si ndio? Ako kwa ofisi yangu. So let us trade off. Wewe uongee kama lazima MCA moja ni mtu moja, alafu the trade off is I host you in my.